Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moja miongoni mwa watu ambao waliosimama kidete katika kuhakikisha kwamba kongamano hili linafanikiwa, linakuwa katika sura nzuri ambayo mmeiona na mkaipenda na ikapendeza, ni embassy au balozi wa Omani hapa nchini Kenya. Assalamu alaikum dada.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako mheshimiwa?
Safi sana, alhamdulillah.
Bila shaka tupo pamoja inshallah taala, na Waomani vile vile wanaipenda Kenya, wanapenda Mombasa.
Karibuni Kenya. Lazima wapende Mombasa na lazima wapende coast ya Kenya yote mashariki. The connection, historia ya Omani na Coast of Africa ni refu sana.
Na sana sana sana.
Yeah. Na connection yetu na culture, it's very long. Yeah.
Na kabisa kabisa.
Yeah.
Moja katika mambo ambayo nimeyazingatia katika kongamano hili hasa ni uwepo wako wa saa zote ukiwa unafuatilia kila kitu. Kitu gani ambacho kufanya ufuatilie kila kitu ili uhakikishe kwamba jambo limependeza kama hivi?
Asante sana. Kuhudhuria kama hii conference yao inaonyesha kama government ya Omani inapendezewa kuonyesha ya historia ya Omani yenye iko long history between Oman and Mombasa, not only Mombasa, Malindi, Lamu.
Naam. Ndio. Ndio. Na Mombasa. Ndio.
History ni long sana.
Na.
Na kuhudhuria kama leo hapa inaonyesha kitu kinaongelea hii conference ni vitu muhimu sana.
Ndio.
Yeah. Lugha ya Kiswahili ni lugha ya kihistoria.
Sana.
Yao ndio lugha ya trade wa Omani walileta hapa kufahamiana na wandugu zetu wa Afrika.
Na wa Afrika.
Yeah.
Naam, naam, naam.
Hii connection ndio hii lugha ndio inafungua milango mingi. Na mimi asa balozi na kuongea Kiswahili inanifungulia milango mingi.
Sana sana sana. Kweli kabisa.
So lazima nihudhurie hii basi today.
Naam, safi.
Yeah.
Na wallahi juhudi zenu zimeonekana, Mwenyezi Mungu atakujazini kila kheri.
Yeah.
Lakini swali la mwisho mheshimiwa, yani unapozungumzia matunda ambayo yanatarajiwa kupatikana baada ya mkutano kama mimi nimeshuhudia kwamba mashallah upendo umeonekana, watu wamekusanya kutoka nchi mbali mbali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe kama wewe kwa mtazamo wako wa karibu na wa mbali unalionaje?
Yeah. Yeah. Hii ni kitu muhimu sana kutizama after this conference ni nini bado.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Yeah. Kushughulikia mambo ya lugha ya Kiswahili, kuongeza na mikono na pamoja na government ya Kenya, labda kuwasaidia mambo ya syllabus, ya labda tunaweza kurudisha lugha ya kuonyesha ile history au vile wanisema kuweka hiyo
Ndio. Ndio. Maandishi.
maandishi, mashairi, newspapers zenye ziko labda kuziweka digitize, ya itasaidia sana watu wenye wanatafuta kujua zaidi ya lugha ya Kiswahili.
Na. Ndio.
Tunaweza matunda ya hii conference tunaweza kuistafid au kuitumia siku ya National Swahili National Day in the UN, yeah, for the International World of, tunaweza kutumia vitu hiyo kuwaonyesha watu the connection, yani Waomani aje waniathir hii lugha ya Kiswahili.
Naam. Ndio. Ndio.
Taathiri yetu iko ni nyingi sana.
Kubwa kabisa, kubwa kabisa, kubwa kabisa.
Yeah. So tunaweza kusambaza hii maarifa.
Naam.
Watu wengi wanataka kujua zaidi na watu wengi wanapenda kujifundisha Kiswahili.
Naam.
So kwani tusiwe connection, siwe na wandugu zetu wa Kenya au wa Zanzibar, tuweke mkono kwa mkono tuwafundishe Kiswahili watu.
Naam. Naam, naam. Sana sana sana, jazakallah khair. Huyu alikuwa ni
Ni wenye mutahatishin li taalum lugha.
taalum lugha. Naam, naam.
Yeah.
Tunakushukuru sana kwa kutupa wakati wako. Hii ni TV ya Istiqama, vile vile iko Zanzibar, inazungumza lugha ya Kiswahili ambayo vile vile inasimamiwa na Istiqama International.
Mashallah.
Naam. Lakini pia tunao Istiqama TV Swahili vile vile Omani ambayo naiendesha mimi.
Omani, ayo. Ayo.
Jazakallah khair, umefikisha.
Allah, asante sana na watamani wanarejea wanisamehe Kiswahili changu.
Asante, karibu sana. Kiswahili chako kizuri sana. Wewe leo umezungumza Kiswahili na Kiarabu ambacho ndio yale yale ambayo tulikuwa tunazungumza nini?
Ni Kiswahili muradif ya lugha al-Arabia.
Kwa hiyo Waarabu watakufahamu na Waswahili watakufahamu. Jazakallah khair, asante, jazakallah khair.
Watafahamu insha Allah.
Asante, asante, asante.
Asante sana.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.